Sanaa imenifikisha sehemu ambayo sikutegemea. Nilianza kwa kuchekwa, watu wanakucheka, wanasema wasanii vibaka, mara wanafanya nini. Yeah. Sasa hivi natembelea magari kila siku, misaada tu, watu wanaomba misaada tu. Unajua, mimi nataka niwaambie, usimzuie mtoto wako kama ana kipaji, mruhusu afanye kipaji ambacho anaona kitamsaidia. Mfano mimi, gari ya kwanza wakati nanunua walisema mikopo. Nimenunua gari ya pili na sasa hivi nyumba ndo hiyo. Sasa hivi napo watasema nini? Sanaa inalipa kwa kiwango chake, asikwambie mtu. Na kipaji nilichotumia, nilijitahidi sana kukubali kuchekwa toka 2011 mpaka leo 2020. Nashukuru sana kweli, Mungu anasaidia kwa kiwango chake.
Ndugu yangu Bwana Salimu, msanii kutoka kanda ya Ziwa, tunasikia sasa hivi kwenye sanaa kuna mambo mengi yanajitokeza, kwamba sanaa yetu nchini imeshuka, sanaa yetu kidogo inasuasua.
Naam.
Tatizo ni nini unapoangalia katika tasnia yetu hii ya sanaa?
Kwanza naomba niseme kweli. Nje na hapo pia na watoto wangu wanasoma shule za hela. Hata nikihitaji kademu kazuri sasa hivi naweza kupata, sio kama kile kipindi basi. Nilikuwa naitwa Kibaka, nilianza mazoezi mlimani, nakomaa. Lakini dakika ya mwisho nikaja nikapata mtandao mzuri. Mwisho wa siku tukaungana na Bwana Peter Rutonja mwenzangu, akaja akawa producer mkubwa sana. Na mpaka dakika hii sasa niko kwenye lebo ya producer huyo Rutonja kutoka Mwanza hapa. Napambana kikweli, tunapata tunachokihitaji. Tunaishi maisha, tuseme tu kwamba hauwezi ukasema eti tutarudi kama tulipokuwa. Hapana, kurudi tulikotoka haiwezekani. Tunalazimika kuishi maisha mazuri na hata na watoto wetu, kwa sababu tulijitahidi kuwa wavumilivu. Kuchekwa na maneno kikweli, ukisikiliza huwezi ukafanikiwa kwa kila kitu. Hata rais mwenyewe anafanya mambo mazuri mengi, lakini kuna watu wengine tu bado wanampinga. Kwa hiyo kusema kupo tu, ila ukweli ni kwamba sanaa imenifikisha kwenye kiwango ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, na hata ndugu au marafiki hawakutegemea kama nitafikia kiwango hiki.